Shikamoo wakubwa wangu na mjambo wadogo wangu. Ni juma lingine tunakutana kulikunjua jamvi letu la mkulima, tukiwa tayari kujifunza mbinu tofauti za kilimo zinazofanywa na wakulima mbalimbali hapa nchini. Kama desturi, mimi ni wenu Frederick Mbatha. Karibu. Basi hii leo gari letu lilitua katika eneo la Uplands Rukuma ili kubaini na kuchanganua kilimo cha uyoga haswa na hii ya button. Ni kilimo kinachoendelezwa na vijana baada ya mafunzo katika chuo kikuu cha JKUAT. Karibu shambani tujifunze pamoja.
Kile kilichoanza kama kijishamba kidogo ili kuwapa babu na nyanya yake lishe bora katika umri wao mzee kiligeuka na kuwa kilimo biashara cha familia nzima. Kutana na Mumo na Jeremy, vijana wawili barobaro walioamua licha ya kuhitimu katika chuo kikuu, bado wanajitosa kwenye kilimo biashara. Jeremy anatusimulia safari yake ya ukuzi wa uyoga.
Nilienda katika chuo kikuu cha JKUAT, huwa wana program ya wiki moja ambapo wanafunza wakulima kuhusu mbinu za kufanya ukulima wa uyoga. Wanakufunza kuhusu mbinu ambazo utakazotumia ndio uhakikishe ya kwamba mazao yako yako katika kiwango cha juu.
Mmea wa uyoga ni kati ya mimea yenye manufaa mengi na pesa za haraka ambayo inaitwa high value farming. Pia huhitaji ujuzi ama elimu nyingi ili uwe mkulima wa uyoga.
Uyoga uko katika class ya farming inaitwa high value farming. Kwa hivyo niliamua kufanya ukulima wa uyoga kwa sababu kwanza niliambiwa ya kwamba uko na very good profits. Alafu pia pili, hauhitaji ujuzi mwingi kwa sababu utakapoenda JKUAT ufunzwe, wiki moja inatosha kujua mambo yote ambayo yanahusu ukulima wa uyoga. Alafu pia uyoga uko na manufaa mengi sana ya kiafya. Nilikuwa ninajua kwamba nitakuja kuweka shamba langu la uyoga katika shamba la babu yangu, na nilikuwa ninataka pia wao waweze kuenjoy the health benefits of mushrooms. Iko na very low calories, alafu pia iko na very high protein content. Katika umri wao wanahitaji sana very good high protein content. Alafu pia haya maeneo unapata ya kwamba watu wengi wanakuza chakula kingi ambacho watu wanakula kiko na very high starch. Kwa hivyo nilikuwa ninataka pia kuwapa substitutes badala ya wao kukula tu chakula ambacho kiko kimejaa starch. Kwa hivyo tulipoanza hapa ilikuwa kwanza, charity begins at home. Kwanza kusaidia babu na nyanya yangu, alafu tukiendelea hivyo soko ikakuwa kubwa, sasa tukaanza kuuzia watu wengine.
Ili uweze kukuza mmea huu, lazima ufuate masharti yake. Mmea huu haukuzwi nje mahali peupe kwenye jua ama mvua kali.
Ukiangalia sana sana, uyoga huo unamea katika msitu. Kwa hivyo unafaa utengeneze conditions ndani ya room zako, ndani ya room yako ikae kama atmosphere ya msitu. Kwa hivyo katika msitu unapata ya kwamba temperature ziko katika between 18 na 24 degrees. Alafu pia katika msitu unapata ya kwamba kuna humidity mingi. Kwa hivyo ukiweza kuhakikisha ndani ya room yako temperature iko controlled, alafu pia humidity iko controlled, in the sense that humidity unaacha iwe kiwango cha 80% and above, hiyo room yako itaweza kukuza uyoga vizuri.
Hapo mwanzo walipoanza kilimo hiki cha uyoga, soko lao lilikuwa marafiki na majirani zao, kwani hawakuwa wanakuza kwa wingi, lakini sasa wako mpaka kwenye mtandao.
Tulipoanza, tulianza kwa kuwauzia marafiki na familia, kisha tukaongeza ukuzaji. Kwa hivyo sasa tukaanza kuuzia wale wanaitwa brokers. Wakati mwingine tunaenda katika soko la High Ridge ambapo tunaweza kuwauzia watu. Alafu sasa tumeingia katika mtandao, tunauza, tuna market katika Instagram na TikTok.
Kikiwa uti wa mgongo wetu, kilimo na ufugaji kimechangia pakubwa katika ukuzi wa nchi na ustawi wa wakazi. Hivyo, kilimo biashara ni chenye maana sana.
Ukiangalia statistics za Kenya, unapata ya kwamba ukulima unachangia kiwango kikubwa sana cha GDP. Lakini ukija kuangalia the average age of a farmer, unapata ya kwamba ni umri wa miaka 55. Kwa hivyo kama mtu anaweza akaanza kufanya ukulima bado angali mdogo, ukiendelea hivyo, ukiendelea kufanya kwa miaka mingi, utapata ya kwamba utakuwa vizuri. Na pia nilikuwa ninataka ku access, nilikuwa ninataka kuwa baadhi ya hao ambao wanachangia katika kiwango kikubwa cha GDP ya Kenya.
Kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya anga, Bi Mary aliamua kujiunga na vijana hawa katika kilimo cha uyoga.
Kilimo cha uyoga unatumia nyasi, wheat straw, specifically wheat straw, ama unatumia hizi za miwa. Watu wakibread miwa, hizo maganda za miwa, pia hizo unaweza tumia. But the best ni nyasi ya ngano. Hiyo ndio tunatumia. Tunatumia vitu kadha kadha kuchanganya. Tunatumia molasses, tunatumia cotton seed, tunatumia wheat bran, na gypsum pia tunatumia na lime, agricultural lime. Hizo ndio tunatumianga kumix, lakini zote sio safari moja, kila kitu na wakati wake. Nyasi ya ngano ndio tunachukuanga kwa wenye wamevuna kwa mashamba za ngano, tunakuja tukileta, tunachanganya na maji, tukifungua tunachanganya na maji, na tukiweka maji tunataka ioze. Ikishaoza after kitu 2 day, siku 2 tena tunakuja tuna apply urea. Tunaweka urea ndo sasa ichome nyasi. Ikishachoma nyasi after siku 2 pia tunakuja tunaiweka maji tena. Sasa kuanzia hapo inaanza hiyo process ya kuoza. Sasa tukimalizana na hiyo tunakuja tunaleta mbolea ya kuku. Tukileta mbolea ya kuku tunaiweka. Baada ya siku 2 tena tukitoka kwa mbolea ya kuku tunakuja tunaweka molasses. Pia tukiweka molasses tunaiweka, tuna mix na hiyo nyasi, tunakaa for 2 days, then tunakuja tunaweka kitu inaitwa cotton seed. Tuna apply cotton seed na tunaweka gypsum na tunaweka wheat bran. Hizo tena tunachanganya. Kutoka hapo tunakaa siku 2, tunaanza kwenda kitu inaitwa long stack. Sasa kuanzia hapo hatuweki maji na hatuweki kitu ingine, ishafika. Sasa tunaanza hiyo sasa kuanzia kutoa hiyo ammonia juu ya sasa hizo vitu inakuanga na joto sana na inakuanga na ammonia mingi sana. So tunaanza kuitoa. Tukitoa tunaitoanga for like siku 7 hivi, siku 5 mpaka 7. So after that iko tayari kupandwa.
Baada ya nyasi kuoza, wao huchanganya nyasi na mchanga uliochunjwa ili kuwa laini, kisha wao huenda JKUAT ili kuchukua mbegu. Baada ya kuzipanda, huziweka ndani ya nyumba ya ukuzi kwa wiki 2.
Baada ya hizo wiki 2 tunakuja tunasemanga imecolonize. Ikisha colonize ndo tunakuja hiyo time ikiwa kwa nyumba incubation, tuko busy huku nje tunatengeneza mchanga, tunaishieve, tunachanganya na lime, agricultural lime, na tunaichanganya na coco peat. Hii maganda ya coconut tunaichanganya. Na hiyo maganda ya coco peat kwanza tunaisoak juu iko na chumvi mingi. Tunaisoak inalala overnight. Then after that tunachukua tunaimix na mchanga na lime. Then tunaisteam kwa matank. Tunaisteam up to 60 to 80 degrees. Then after tena those 2 weeks ndio tunakuja tunaweka hiyo mchanga ndani. Tukishaweka ndani after 2 weeks, hiyo process tunaitanga casing. After hiyo 2 weeks tunafungua makaratasi. Sasa unapata mycelium imepanda juu, ukifungua ndio hizo pins zinaanza kutoka. Yeah. After 3 days, 4 days, they are ready for the market.
Mbolea kwa kila mmea ni muhimu, na kwa uyoga wao hutumia kinyesi cha kuku kwa sababu kina nitrojeni inayotakikana kwa ukuzi wa uyoga. Licha ya kwamba uyoga hukuzwa kwa mifuko, bado pia hulimiwa.
Unafaa kuilimia. Unafaa kuilimia, na kulima kwetu tunatumianga kisu. Baada ya kung'oa, kuna hizi tunaziitanga branches. Uking'oa kuna zile zinabaki. Ndio tunakuja tunazilimia na tunaongezea mchanga kidogo. Usipotoa hizo vitu zitaweza kuletea mold, maugonjwa za mushrooms. So tunaendanga tunazilima, tunazitoa na kisu. Hiyo ndio inaitwa kulimia.
Umakini na hali ya usafi ya juu unahitajika katika ukuzi wa uyoga. Iwapo hutakuwa mwangalifu wakati wa kutengeneza nyasi zako ama wakati wa kuongeza mchanga kwa nyasi ama wakati wa utengenezaji mbegu, basi utapata hasara si haba.
Changamoto yenye naweza sema ya uyoga, usipokuwa makini ukitengeneza compost hapa nyasi, ukimess stage moja, umeharibu kutoka hapa mpaka huko ndani, juu haitamea. Tena challenges zingine ni soko. Soko unaweza pata sometimes iko na challenge juu ya brokers. Lakini mimi kwangu naweza himiza watu walime uyoga juu haihitaji lazima ugojee mvua, lazima ugojee nini, lakini bora umaintain temperature ya nyumba, umekuwa tayari nayo.
Baada ya kuwa tayari, uyoga huvunwa na kuwekwa kwa mikebe kama hii. Lakini uvunaji wake una mtindo tofauti na uvunaji mwingine wa mimea, haswa ikizingatiwa uyoga ni mmea mdogo.
Tuna mtindo unaitwa twist and pull. Yaani unashika uyoga yenyewe, una twist, unatoa, alafu unakata mizizi yake. Alafu baada ya hapo unapanguza na kabrush kadogo, unaiweka kwenye panet na kufunga na cling film, yaani ile ya plastiki clear. Tuna twist na tuna pull juu ile uyoga wenyewe ni sensitive sana. Ukitumia nguvu kuivuna, utaivunja, utaipatia madoadoa na madonda. So yani lazima ukuwe na mkono, lazima uchune rahisi polepole sana, ndio uweze ku make sure uta maintain yani usafi wake na haitapata madonda na mabruises.
Iwapo utatumia nguvu nyingi wakati wa kuvuna, uyoga wako utavunjika na kuwa na vidonda, hivyo hautapendeza sokoni ama hata ukose mnunuzi. Kisha uipanguze kwa brashi laini kabla au baada ya kuvuna.
Brush nayo ni usafi. Kila mtu anataka kuona mushrooms zikiwa nyeupe kabisa. Sasa hauwezi tumia maji kuyaosha ukivuna kwa sababu itafanya mushrooms ziharibike. Uyoga sasa utaharibika ukipatana na maji. Sasa badala ya kutumia maji unatumia brush soft, unatoa hiyo mchanga iliyo juu ya uyoga na uyoga unakuwa safi.
Licha ya kwamba alijifunga kibwebwe na kwenda masomoni ya jinsi ya kukuza na kutunza uyoga, kuna jambo lililompa motisha katika kuanza ukuzi wa uyoga.
Kilichonipatia motisha kuanzisha kilimo ni kutafuta hela, kuongea ukweli, lakini pia uyoga una manufaa mengi sana ya kiafya na watu wengi hawajui hizo manufaa. Na saizi venye kuna majanga la njaa na watu na ukame, ni vizuri watu wajue kwamba kuna njia zingine za kulisha familia na kulisha community zetu.
Bwana Ngugi hapo awali, kabla ya kuletewa mradi huu wa uyoga na mjukuu wake, alikuwa mfugaji wa ng'ombe baada ya kustaafu.
Mimi nilikuwa nalima ng'ombe, kuwa na ng'ombe 7, lakini niliona ng'ombe iko na matatizo, it is a labor intensive na wafanyikazi siku hizi wapatikani. So I decided to minimize the ng'ombe. Niliuza, ilikuwa na 2, nimebakisha ndama wawili, sasa ni ng'ombe kubwa. Na wakati project ya mushroom iliingia, niliona afadhali hata ku ana mushroom bila without the cows because of the labor.
Kwa sababu ilikuwa ni mradi wa kuwapa lishe bora na lishe badala ya nyama, kwani katika umri wake mzee anahitaji protini kwa wingi, mjukuu wake alikuja na mifuko 150 ili kuanza kilimo hicho.
Kwanza kabisa ni my grandson called Jeremy Ngugi ndiye alikuja na hii mpango. Alikuwa ameenda course kidogo huko JKUAT na alileta hiyo ujuzi. Alikuja na bags ya mushroom kama 150. Nilimpatia room aliweka huko. Hiyo ndio mwanzo wa mushroom kwa 150 bags, na within a period of harvesting 2.5 months tulikuwa tumetengeneza 57,000. So niliona ni idea mzuri, nilimjoin kidogo, alafu niliinvite kijana mwingine yule my first born here, hata yeye ako na kitu kidogo hapa, na mimi niliona sitawachwa nyuma, niliwajoin, nimeweka yangu kidogo, ili wakivuna yao hata mimi navuna yangu.
Manufaa ya uyoga, mbali na madini yake muhimu kwa afya, ni kilimo rahisi ambacho hata waweza fanya ukiwa peke yako bila mtu wa kukusaidia. Pia mapato yake ni mazuri. Si hayo tu.
Mushroom kwanza ni ready food, very good for old people like me and for other old people. It is very rich in protein and it is cholesterol free. It is a very good source of vitamin B12, which is very good for nervous system. So sisi tunaifanya kwa bajeti yetu ya kula chakula, tukitengeneza hapa tunakula mushroom badala ya kwenda kununua nyama ile iko na cholesterol.
Baada ya kujionea uzuri na manufaa ya uyoga, Bwana Ngugi si mchoyo na ujuzi alioupata. Angependa watu wengi, haswa wazee kama yeye, wanufaike na ukuzi huu wa uyoga.
Wazee wa rika yangu, hata wale wanalisha ng'ombe, nimejaribu kuwa introduce na niko na several wako interested na kulima mushroom because mushroom hata ukikosa market, na hauwezi kosa market because there is ready market all the time. Ni chakula mzuri and najaribu sana tuone kama tutaingiza watu wengi wawe nakuza mushroom so that instead of using brokers who are selling our mushroom, tunaweza ungana, tunaenda kwa soko pamoja.
Ili kuhakikisha usafi na pia uyoga wako haupati virusi, magonjwa na wadudu, kweza juu mahali unapokuzia uyoga, kisha weka maji ya dawa nje ya lango ili kila mtu anayeingia ndani asiingie na uchafu.
Kilimo hiki cha uyoga si kigumu. Baada ya kutayarisha mbegu yako, unapoiweka shambani kwa ajili ya kumea, unahakikisha kwamba joto lake liko katika nyuzi 24 hivi. Kumbuka chumba hiki sio lazima kiwe cha matope, kinaweza pia kuwa cha mawe, mradi akiingizi mwangaza kwa wingi na akiingizi joto kwa wingi au baridi kwa wingi. Wakati wa kuvuna na muda huo wa kuvuna, hakikisha kwamba nyuzi zako au joto litakuwa katika nyuzi 29 hadi 20. Basi mie nitapunga hewa kidogo, lakini usibanduke, nitarejea punde tuangazie upishi wa kitoweo cha uyoga.